Hapa ni kilomita 0, ikimaanisha ni mwanzo na mwisho wa treni ya umeme pindi itakapoanza kazi. Lakini kwa sasa masikitiko makuu ni juu ya virusi vya COVID-19 ama uviko 19. Vyenyewe vimesababisha changamoto ya kutokuanza kwa majaribio ya treni hii, ama pengine ina matumaini makubwa kwa Watanzania wengi juu ya ufanisi wake wa kazi tangu mikataba ilipoingiwa na hata michoro ilivyoonekana na ujenzi ulivyoanza. Leo hii tupo hapa baada ya kukamilisha ziara ya naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, na taarifa ikatolewa juu ya changamoto inayosababisha kwa nini majaribio ya mradi huu yasianze kwa wakati. Hapo awali ilielezwa mwezi wa 12 pengine majaribio yangefanyika, lakini sasa matumaini yamekatika, tunaambiwa hadi hapo mwezi wa 4 mwaka 2022. Ungana nasi kwa taarifa zaidi.
Kwa jina naitwa Mhandisi Simon Mbaga. Mimi ni meneja wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Mradi huu uko katika hatua za mwisho za ujenzi na kwa sasa hivi umefikia asilimia kwa makadirio ni asilimia 95. Na kuna vitu baadhi vichache ambavyo tunavisubiria vikamilike ili tuweze kufika mwishoni kabisa mwa mradi huu. Mradi unaendelea vizuri pamoja na baadhi ya changamoto ambazo zimetokea, lakini tunashukuru kwamba mradi unaendelea vizuri na tunategemea kwamba tutaukamilisha mradi huu kama ulivyopangwa. Tumekuwa na ziara nzuri na Mheshimiwa Naibu Waziri wetu na tumejionea wenyewe vitu vingi vizuri ambavyo vimefanyika na vimekamilika, na kazi kubwa ambayo imesalia sasa hivi ni kazi ya fence. Nafikiri ndugu wengine tulikuwa njiani tuliona kwa pamoja fence, kazi ya fence inaendelea. Kazi ya fence iliingiliwa kidogo na changamoto hizi za mlipuko huu wa ugonjwa wa uviko 19, kwa sababu vifaa vingi vinatokea nje, na Tanzania ni nchi ambayo kidogo tunamshukuru Mungu kwamba hata ukikohoa kama ninavyokohoa mimi hapa, lakini angalau bado unaweza kuendelea kusurvive. Lakini wenzetu kule akishikwa analazwa, anafunga kiwanda. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vilitokea kwa changamoto hizo. Vifaa kwa ajili ya kumalizia fence kidogo vimekuwa vigumu kupatikana na mpaka sasa hivi bado havijakamilika vingine, lakini tunaamini kwamba mpaka kufikia mwezi wa 4 tutakuwa tumemaliza swala la fence. Mwezi wa 4 mwishoni fence itakuwa imekamilika na tutakuwa tayari kwa ajili ya kuanza majaribio ya treni ya umeme. Lakini tunategemea kwamba kwa treni hii kwa kupitisha treni ile ya mafuta, kwa sababu pia tunaweza tukatumia vichwa vinavyotumia diesel, tunaweza mwishoni mwa February tunaweza tukapitisha treni ambayo itakuwa inavutwa kwa kutumia diesel kawaida. Kwa hiyo huo ndio tathmini fupi ya mradi wetu kwa sasa hivi, na siwezi kusema kwamba hali ni mbaya au mradi unaendelea vibaya. Kwa kweli mradi unaendelea vizuri, kwa sababu pamoja na changamoto hizi zote, tukifuatilia miradi ya wenzetu nje mingi ilisimama na ilikuwa haiendelei, lakini si mradi wetu haujawahi kusimama. Pamoja na changamoto zote, mradi umekuwa unaendelea na mpaka sasa hivi tunaweza kusema bado unaendelea vizuri pamoja na changamoto hizo ambazo zipo. Kimsingi tu ni kwamba vifaa, sehemu kazi zote ambazo zina vifaa vinavyopatikana hapa nchini kwetu zimekamilika. Kwa mfano kazi zinazotumia vifusi, kazi zinazotumia simenti, kazi zinazotumia zege na nondo zimeshakamilika zote. Zile kazi tu ambazo vifaa vyake vingi vinategemewa kutoka nje ndivyo ambavyo kidogo vimetuchelewesha, na hatuna namna, iko nje ya uwezo wetu hiyo. Kwa hiyo tutabidi tusubirie mpaka huo muda ili tuweze kukamilisha kazi. Kwa hiyo kwa kweli kazi bado inaendelea, kama mama yetu anavyosema kwamba kazi iendelee, kazi inaendelea kweli na mambo yanakwenda vizuri.
Naitwa Mhandisi Godfrey Kasekenya Msongwe, Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Kuona ni kuamini. Narudia tena, kuona ni kuamini. Na mimi nikiwa kama mmoja wa watu ambao nasaidia kusimamia ujenzi wa reli hii ya kisasa, niliona nijiridhishe kama kweli mambo yanayosemwa kwamba yamesababisha tusifanye majaribio ni ya kweli. Ndio maana nikaanza na kusema kwamba kuona ni kuamini. Kipande cha reli hii ya kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro Ambacho tunasema kina urefu wa kilomita 300, japo njia kuu, yani sehemu ambayo treni zinatembea ni kama kilomita 202. Nimejiridhisha kwamba kama ni ujenzi umekamilika, kwa maana ya tuta na reli zake zimekamilika na sehemu kubwa tayari wameshaunganisha na umeme. Lakini kutokana na changamoto za hapa na pale na changamoto ambazo tunasema ambazo hukuzitarajia, kwa maelezo yao ni kwamba zimesababisha hiyo treni isianze kujaribiwa mwezi huu wa 12, na kubwa sana ni hili la ugonjwa huu wa uviko 19 ambao tumeona umeenda ukibadilika badilika. Kwa hiyo vifaa vingi ambavyo vinatoka nje na havitoki nchi moja, na vifaa vinatoka Canada, vingine vinatoka Korea, vingine vinatoka Uturuki. Kwa hiyo hata kama ulikuwa unaweza kuendelea na hatua ya pili inashindikana, kwa sababu kuna maeneo ambako ulikuwa unapatakiwa kupata hivyo vifaa, vinakuwa vifaa havijatengenezwa. Lakini mimi nina wito muhimu sana, na labda niseme tu tuagize wenzetu, hasa mtendaji mkuu wa Railways, bodi inayosimamia mamlaka hii ya reli na management kwa ujumla ya reli. Watanzania wanahitaji kuona treni ya kisasa ikitembea. Yaani hiyo ndo hasa kitu ambacho wanachokihitaji. Hata kama tutawaeleza tumejenga, tumefanya, lakini hilo sio hitaji la Watanzania. Watanzania wanataka waone treni zinatembea. Na wenzetu hawa ambao wamepewa dhamana ya kusimamia, toe wito tu kwamba wanatakiwa wawe karibu sana kuwasimamia hawa wenzetu ambao wanajenga treni. Yawezekani kawa ndivyo hivyo, lakini inawezekana pengine ukawa pia kuna sababu zingine ambazo sisi tunaona zinatuchelewesha. Pengine mwezi wa 4 inaweza kawa ni mbali sana. Reli hii inaweza ikatembeza treni za aina mbili. Unaweza ukatumia umeme, lakini pia unaweza ukatumia locals zinazotumia diesel. Basi tuone wakijaribu, tuone hayo mabehewa yakiwa yamekuja. Kwa hiyo tunataka tuone isiende mpaka mwezi wa 4, ikiwezekana siku zirudi, tuanze majaribio mapema na tuone, tujiridhishe kama kweli hizo train zitafanya kazi na hakuna visingizio vingine. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili, kwa Watanzania ambao wamepata bahati ya kuwa sehemu ya huu mradi, tuna wahandisi wengi, technicians wengi ambao wamekuwa sehemu ya mradi huu. Taifa linawategemea sana kwamba mradi huu utakapokamilika, hawa watachukua nafasi ya kusimamia na kuendesha treni. Lakini pia Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6, kama mnafuatilia kwenye vyombo vya habari, tayari ajira zimeshaanza kutolewa kwa awamu na hasa kwa watu ambao watafanya kazi kwenye hii njia ya reli. Zaidi ya watu 300 tayari nadhani wako kwenye process ya kuajiriwa, lakini mpaka tunakamilisha watu zaidi ya 1000 wapya watapata ajira. Kwa hiyo tunaomba na tunatoa wito kwa Watanzania wenzetu, hao ndio watakuwa wamepewa dhamana ya kusimamia reli yetu. Lakini pia kuna maeneo ambako reli inapita. Asilimia 95 reli imekamilika, lakini tuna asilimia 5 ambapo reli haijakamilika. Asilimia 5 hizi kwa maelezo ya taarifa, kwa mujibu wa taarifa za wenzetu wa reli, tuna barabara ambayo inaunganisha reli na bandari, hiyo ndio inafanya asilimia 5, lakini tuna madaraja kama matatu ambayo pale Vingunguti, Karakata na pale Majumba Sita, madaraja yanatakiwa yajengwe. Kwa hiyo tunaomba wananchi wenzetu waweze kutoa ushirikiano. Lakini pia nitoe wito kwa wenzetu wa reli ambao wamepewa dhamana ya kujenga hiyo miundombinu, wawe wanatoa taarifa kwa wale ambao aidha wanatakiwa kupisha huo mradi, ili wananchi hawa wasiwe kwenye sintofahamu kama mnakwenda ama hamwendi. Na muwe very smart.
Kuwaeleza kama wanapisha na kama mnawaambia lini mtawafanyia compensation ili watu wajiandae kuhama na wajue kwamba wanahama. Tusikuwe na break of communication kati ya wale ambao wanahama na wale ambao hawatahamishwa, ili tusiwaweke wananchi kwenye sintofahamu. Mwisho kabisa, kwa mkandarasi, tunaomba kwa kazi ambazo zinawezekana kufanyika afanye kazi usiku na mchana. Kama panabidi aongeze staff, kama inawezekana mipango, kwa sababu COVID inaweza ikapungua hata kesho na kesho kutwa, tusipeleke mbali sana. Tunataka huu mradi uanze haraka kutumika. Kwa hiyo tunataka mkandarasi pia ahakikishe kwamba shughuli zake zote zinakwenda kama zilivyopangwa. Na kwa wenzetu wa reli, kwa sababu hii ni design and build, yani sanifu na jenga, nadhani kuna haja mhandisi mshauri pamoja na msimamizi upande wa reli kwenda nao sambamba, kwamba tusije tukafanya kosa, kwa sababu tunapo design na kubuild ama kusanifu na kujenga, kwa hiyo hatupati muda mzuri sana wa kufikiria. Kwa hiyo ni bora tukawa tumeweka mawazo yetu hapo wakati tunapoenda na hizo hatua. Tunaamini kwa kuwa katika kupita kwangu sijapata changamoto yoyote kwamba serikali hii ya awamu ya sita kuna mahali haijalipa na ndio maana tunakwamishwa. Kwa hiyo bado mimi kama na mmoja wa mwenye dhamana ya reli nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha kuhakikisha kwamba miradi hii mikubwa inaendelea. Na si tu hii loti ya Morogoro Dar es Salaam, lakini tuna Morogoro Makutupora inaendelea kwa kasi, Mwanza Isaka inaendelea kwa kasi, na loti ya tatu na ya nne ambayo ni Makutupora Tabora, Tabora Isaka ziko kwenye manunuzi. Kwa hiyo Watanzania ni wahakikishie kwamba serikali ya awamu ya sita ina azima ya dhati kuhakikisha kwamba kilomita hizi 1219 Dar es Salaam Mwanza kwa kiwango cha kisasa reli hii itakamilika, na ndio maana sasa shughuli tunaona kwamba zinakwenda kwa kasi kabisa.